Mimi naitwa Ismail Chanda Abdalla, mkazi wa Nete Pwani.
Labda kuna tukio la ajali lilifanyika kwa ni kweli tukio?
Tukio la kufariki mtu lipo. Mimi nimetoka nyumbani mpaka kazini kwangu majira saa 1 kamili ya asubuhi. Nimekaa nimefungua kazi yangu duka nani mlango na nikakuta nikapata matangazo. Matangazo msikitini watangaza kuna mtu amefariki majini. Mtu wenyewe Saidi, huyo Saidi anakaa kijiji cha pili Msigombe. Sasa mnahitajika wanaume baadhi waende ukasaidie. Sisi tukatoka hapa mpaka kule Makokoni, tukaenda kumchukua ile marehemu, kumtia kitandani, kumpeleka nyumbani kwao Msigombe. Kama alikuwa na shida gani, ambayo na nini, hilo mimi sielewi, lakini ndio hivyo. Na kazi yake ilikuwa ya uvuvi, uvuvi wake ilikuwa na mshipi mdogo, maji ya kusimama. Ehe. Uvuvi wake akitumia mshipi mdogo tu, sio na mtumbwi, ile maji ya kusimama. Uvuvi wa chaa. Ehe, ndio hivyo.
Shomari Ismaili ni baba yake mdogo. Tokeo limetokea kutegemeana na huyu kijana alikuwa na ugonjwa wa kuanguka anguka, ina maana kifafa. Unaona? Kwa hiyo jana majira ya saa 8 ya mchana ikawa ameenda zake pwani kwenda kuvua kando kando mule, baada maji kujaa wao ndio wanaenda mule pembeni kwenda kuvua vua. Kutokana na hii hali alikuwa nayo, basi ile hali ikawa imetokea kule baharini, akaanguka na ndipo alipopata umauti. Lakini bila kujua familia kwamba huyu kijana yuko maeneo gani.
Mnamo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 kwa majira ya saa 4 asubuhi katika eneo la pwani ya bahari ya Hindi, eneo la Mnete katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Saidi Ali, ana umri wa miaka 24, huyu ni Muislamu na mkazi wa kijiji cha Namwene, alikufa maji akiwa anavua samaki. Chanzo cha kifo chake ni kuzama majini wakati marehemu anafanya shughuli zake za uvuvi katika pwani ya bahari ya Hindi. Aidha, mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi wa kitabibu na daktari na kubaini kwamba chanzo hicho cha kifo chake ni kukosa hewa baada ya kuzama kwenye maji. Nichukue tu fursa hii kutoa rai kwa jamii kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutoa taarifa za mambo ya uhalifu na wahalifu, lakini jamii yote inafanya shughuli za uvuvi katika eneo la pwani kuchukua tahadhari za kiusalama pindi wanapoenda kufanya shughuli za uvuvi ili kuweza kuepukana na ajali zinazoweza kutokea wakati wa kufanya shughuli za uvuvi majini. Asante kwa kunisikiliza.